Wanangu, tuchekeni chini kidogo.
Kicheko cha
Unajua mimi nilikuwa natamani kushangilia bali ndani kuyacheka lakini naogopa hapa.
Unaogopa nini?
Kila ukiangalia hivi wakundu hapo, wakundu hapo, wakundu hapo, huku wote kote wapo. Yaani kila ukiangalia yaani kuna muda nilikuwa nataka nicheke, yani kicheko kikali. Ikabidi nichukue kazi hii kwanza ni
Inaonyesha umefurahi leo mtani kupoteza mchezo wake.
Hawa kilichowaponza ndugu yangu. Yani walikuwa busy sana na mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Yanga, wakasahau mechi yao. Yani laiti kama wangefocus hata na mechi yao hata robo tu, robo tu, wallahi nakwambia hata sare wangepata, hata sare wangepata.
Kwa hiyo kumbe walikuwa hawajali mechi yao kazi
Yani wao baada ya kufocus na mechi yao, yani wachezaji wanapitia peji ya Mamelodi, wanapitia peji ya Yanga. Wakiona Mamelodi wameandika hello Masandawana, tunakuja Tanzania, wao ndo wa kwanza kuscreenshot kutuma kwenye magrupu, jamani, umeona Masandawana wameposti. Yani wamesahau kabisa kuitumikia timu yao. Hichi ndio kilichowaponza mwisho wa siku.
Walisema kwamba wamewazoea Al Ahly.
Sasa wewe shetani anazoeleka. Wewe ushaimwona shetani anazoeleka au moto unaozoeleka?
Hauzoeleki.
Yani hapa duniani wewe hata kama unakanyaga kala moto leo, kesho ukisema unataka kulikanyaga tena, hiyo shughuli nzito. Mwarabu hazoeleki. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua kwenye mwezi mtukufu wa Arabu huwa wanapiga vitabu vya kutosha. Alafu ukizingatia na majini yamelala, na unajua wenzetu kidogo shiriki wameiweka mbele. Kwa hiyo majini hayapo, mwezi mtukufu mwahukumu kidogo. Da, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lakini Godi, ulivyomwangalia mtani wako leo hapa, namna gani ambavyo upinzani wake umeuona aliouonyesha dhidi ya Al Ahly, umeuona upinzani ambao walikuwa wanataka matokeo ama upinzani ambao waliingia kama dhaifu dhidi ya Al Ahly?
Sijaona upinzani wote walioleta hapa. Yaani mimi nilichokiona Al Ahly walichokifuata ndicho kile ambacho wamekitimiza. Yaani wamekuja wamesema dakika zao 10 za kwanza wanatafuta goli, wamelipata. Baada ya kulipata goli wakaona sasa ili joto la Dar es Salaam la nini kubishana nalo, kuwakimbiza kimbiza, inabidi wapige pasi. Yani wanapiga pasi, wakiamua kujiangusha wanajiangusha. Yani wanategea muda wa break ule wa kunywa maji. Wanajua muda wa break, wanamkanyaga mtu, wanamwambia refa muda wa kunywa maji, refa akiangalia kweli wanaenda wanakunywa. Yani walivyokuwa wanataka Al Ahly ndivyo walivyokuwa wanafanya, wakimkaribisha Kolo mpaka pale kwenye nje ya 18, chance wanazopata zenyewe ndo kama vile unaona wanapiga nje ya 18. Mimi sijaona golikipa wa Al Ahly kwamba kuna ekaeka fulani hivi kaipata hii inaweza ikawa, mimi sijaona.
Haujaona upinzani?
Sijaona. Yaani mimi nilichoona Madunduka alikuwa anapiga nje ya 18. Yaani wanapiga nje ya goli. Short of target.
Kwa hiyo Al Ahly kama alikuwa nyumbani, mwenzako alikuwa kama
Yaani wewe zingatia kwamba Al Ahly leo wamecheza walivyokuwa wanataka wao. Yaani kama kuna mchambuzi kesho atawadanganya kwamba Simba wamecheza vizuri sana. Wallahi nawaambia huyo kawadanganya. Kawadanganya. Labda ajui National Ahly ugenini wanachezaje. Hivi mnakumbuka walivyocheza na Young Africans? Yaani wamecheza dakika 90 zile, yaani mpaka dakika 80 Al Ahly anatafuta goli lile la mapema, alijiangusha alipati. Anajua Yanga muda wote anaweza akamtia chuma. Walipokuja kulipata goli, haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Yaani haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Kwa hiyo National Ahly wamecheza walivyokuwa wanataka wao mechi ya leo. Nilichoona kulikuwa na mapungufu labda yani wale viongozi wa Madunduka wale walivyowatimua wale mastriker wawili kati ya Moses Phiri na Jean Baleke. Yaani kama wale waliwaona hawafai, basi mimi naamini hawafai wao viongozi.
Wanalalamika mfumo wa kocha Mwalimu Abdelhak Benchikha siku ya leo, tofauti ambao ameuonesha katika kikosi pengine umesababisha kumpa nafasi kubwa zaidi mpinzani wao kutengeneza matokeo haswa katika dakika za mwanzoni.
Ndugu yangu, kwa kikosi kile Benchikha akajitahidi sana. Lillahi rasuli nawaambia, wangetaka wanavyotaka wao wapange ni Kanuti sijui na Ngoma na yule Baba Kasari wasianze viungo wa shoka watatu pale katikati. Leo zilikuwa hapa hata hamsa tungehesabu, kwa sababu wale jamaa wana uwezo wa kutumia nafasi ambazo wanazipata. Kilichofanya ambacho Simba walikuwa kidogo wana uwezo kwa kuwahimili kwa kaba wale jamaa National Ahly ni kwamba ukimwangalia Ngoma, ukimwangalia Baba Kasari, ukimwangalia Saido Kanuti, alafu bado na Kibu Dennis, wana uwezo wa kusafa na kukaba, kupunguza kasi ya mashambulizi ya National Ahly. Kwa hiyo yani kwa Benchikha, kama kutatokea shabiki wa Kolo atamlaumu Benchikha kwa kikosi alichoanzisha, kwa sababu kwanza utamlaumu nje una nani? Au wenyewe wanaoanza wenyewe ni madunduka watupu. Yani nje una nani mpaka umlaumu? Yani nje una Paoma Lijobe, una sijui Fred nini ule, sijui Fred funga funga, sijui Koblan, sijui. Yani utamlaumuje Benchikha? Benchikha labda ungemkabidhi kikosi kile cha kina Pacome Zouzoua, alafu ndo akapanga watu wa namna hiyo, Ndio unaweza ukamlaumu, lakini una kikosi cha hivi ile cha madunduko.
Kwa hiyo shida sio mwalimu, shida ni wachezaji.
Quality yao ndogo sana na tumewaambia warekebishe, warudi tena kwa sokoni, waende wakafanye usajili, lakini bila kupangua kile kikosi yatawakuta mengi mabaya, yatawakuta mengi mabaya. Hichi mimi niwaambie wale ni mwaka robo. Kwani lini mmewahi kuona mleta nusu? Nchi hii mtu ambaye anavunja rekodi za mashindano ya kimataifa ni Yanga. Sisi ndo wa kwanza kuingia mashindano ya kimataifa robo, sisi ndo wa kwanza. 69 sisi ndo wa kwanza. 70 tukacheza tena mara ya pili. Kwa hiyo hata hizi nusu fainali tegemeeni kama Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza. Simu kama inaita hivi.
Simu inaita tena?
Simu.
Au muda simu. Hebu ongea naye muda simu.
Halo.
Wageuza.
Mudathiri haya basi. Mambo kesho simu zitaita sana. Kwa hiyo wananchi waje kwa wingi, si ndio? Sawa, sisi tuko hapa na cha kukuhakikishia kaka, hatutaondoka bila kufagia huu uwanja. Na tena huyo simu zinaingiliana. Oh, Majidi jamani. Shekhe, simu zitaita sana, subiri kwanza tunaongea Mudathiri. Tuko hapa tunamaliza. Na tukimaliza hapa tutaufagia huu uwanja kuondoa mashetani ambayo yamewekwa na madunduko. Unajua wameacha mashetani yao baada ya kuwaroga wapinzani, wamejiroga wenyewe. Wamejiroga. Wewe
nani mwingine tena?
Lakini Brother Godi,
kwa hiyo Godi hizo
ngoja simu zinaita sana.
Yes, tuachane na taarifa hii ya upande wa pili. Turudi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao kesho wanaingia uwanjani. Kumbuka tu kwamba kesho na mechi kubwa sana dhidi ya Mamelodi Sundowns na ambao watu wengi wanawabeza sana, wachambuzi na watu wengine. Wale kwa upande wangu unawaambiaje?
Sisi tunawakaribisha wale ambao walikuwa na focus na uchambuzi wa wiki nzima dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sisi tunataka tuwathibitishie ubora wa Yanga. Nyie mnataka kumjua mkubwa wa taifa hili. Kesho hata Mama Samia tunamkaribisha aje Benjamin Mkapa. Yaani mama atoke nyumbani asiogope kabisa kwamba labda hapa kuna watu watamwharibia leo. Mama aje hapa atapata matokeo mazuri. Sisi tunachoamini Young Africans itafanya mageuzi ya mpira wa Tanzania. Sisi ndio tutakaofanya mageuzi ya mpira.
Godi, unataka kuniambia kwamba mtani safari yake katika michuano hii ndio imefikia imeishia
Ni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo. Mwaka robo. Makolo ni mwaka robo.
Wanasema meza inapinduka kule kule Cairo.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kule kuna msiba mzito, kule ni Uarabuni. Na kama kuna ndugu yangu yote Kolo anakata tiketi ya ndege kwenda Misri, yatamkuta mazito, maanake tutamwagiza kanzu zaidi. Lazima tumwagize kanzu zaidi. Watu lazima tuletee kanzu, maana kanzu yangu kidogo leo ya Umu Jumaa naona kama imechoka kidogo. Waniletee kanzu ya Idi. Lakini tofauti na hapo shughuli yao imeisha. Hamna, yani sioni huu Kolo kabisa kashinda ugenini, ameshindwa kushinda bila mashabiki zake hapa.
Kwa mbali nikamuona bwana kocha wa Mamelodi Sundowns alikuwepo hapa.
Kaja kuangalia makolo ambao wanaweza wakamsupport kesho. Sasa kwa kipigo alichokula hawa, nadhani usingizi lazima uwapitie. Yaani kesho washasahau kama kuna mechi ya Yanga na Mamelodi. Kesho tutakuja wenyewe wananchi, tutakuja kupata burudani zetu. Sioni ambaye yani Kolo ataamka kesho aje na kama Kolo yupo basi huyo Kolo ni msaliti. Kama atatokea dunduka kashindwa kuitetea timu yake ikapata matokeo mazuri, eti aje apate furaha, Yanga ifungwe ndio yeye apate furaha. Na ndio hizo akili za kidunduka. Kama atakuja Kolo kuja kuiangalia mechi ya Yanga, aamini Yanga akifungwa ndio furaha yake itapatikana.